Oya, tunaendelea hadithi yetu ya Fumanizi sehemu ya pili, baby. Happy Friday. So naendelea jamani. Wakati nimekaa na kisoda sasa na kunywa chai, kisoda naye ndo kakasirika hapo, amekuwa frustrated, akili isaichanganya isogee. Mara pa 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 pa. Hodi la nguvu, kama tunataka tumevamiwa. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Nini tena? Hebu dada, naomba saidie mlango jamani, tumevamiwa au mbona asubuhi saa 4 saa hizi au mapolisi tunadaiwa RB? Ah, dada kaenda kachungulia, hapana, kuna mwanamke anagonga. Mwanamke tena. Hebu muulize nani? Anaitwa nani? Mimi naitwa Kipapa. Kipapa. Haya, kaambia haya mfungulie. Akamfungulia. Yuko wapi MONEYSTARS? Yuko huku karibu kae. Akaletwa mpaka pale tunakunywa chai. Yaani wewe unaitwa Kipapa? Wewe Selina unaitwa Kipapa? Ah, acha tu ndugu yangu. Haya nini mbona unigongia kwangu asubuhi asubuhi saa 4 unagonga kama mwenye nyumba unatusaidia kulipa kodi? Yaani acha tu nimevurugwa. Mbona peku mara minywele imetimka? Ni nini bwana wewe? Hebu naomba nikae kwanza. Dada, naomba maji ya kunywa. Ya baridi ya moto maana ni asubuhi. Mimi hata sielewi mradi maji. Hebu kamchotea maji ya room temperature. Kaenda kachotewa maji ya room temperature hapo kakaa kapewa. Haya nini? Maana sasa umetuvamia tu. Mimi niko na mgeni wangu hapa. Ah, acha tu. Acha tu MONEYSTARS. Mimi hata sielewi, yani sielewi mimi mwanamume nimemchoka mimi jamani, na bahati tu anaumwa. Kwa hiyo kama anaumwa, Yani long story. Hapa mwenyewe nimetoka kufurumusha nikakimbia. Mimi kimbia nimefika barabarani kanifuata na kwambia na bastola. Pa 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 mtaa mzima kaufunga. Takuua wewe mwanamke, takuua akili una. Hivi kwa nini hizi story hizi za kufumaniwa haziishi? Nimepokea jana usiku huyu, leo nakuja wewe na mimi naamini mpaka saa 10 au saa 7 ataingia na mwingine. Kwa hiyo nyumbani kwangu ndo kambi ya watu waliofumaniwa, sio? Hebu mtoke kwanza wote, mnatia aibu. Mambo gani aibu mnatufanyia hapa? Kwanza mnafundisha nini watoto wenu? Yaani acha tu jamani. Mimi hata sielewi na hili tumbo langu. Kwa kweli na hili tumbo. Hivi umetembea mpaka wapi? Maana ninavyokujua wewe unaishi huko ndani ndani. Yaani alivyotoa tu ile bastola alikumbuka pochi, sikukumbuka viatu. Kimbia huko akasema nitafia katikati ya barabara na hili tumbo langu. Barabara tumbo. Mbona nachanganya, lakini kuna shida gani? Basi na wewe nyamaza, wao na haraka haraka. Akanywa maji hapo. Haya, ngoja nikuelezee MONEYSTARS. Mimi kwa kweli utanisaidia tu maana mimi simuelewi kabisa shemeji yako. Haya, kuna nini tena? Yaani si unajua shida ya shemeji yako. Shida yake ni nini? Yaani mimi shida yake ni nini? Mpaka kukimbize na mbastola na hili tumbo. Ah, MONEYSTARS, acha tu. Acha tu. Si unajua mume wangu ana shida. Shida ya nini? Ana shida ya sukari. Kwa hiyo sasa hili tatizo tulioana sukari yake ilikuwa bado haijalevu, yani ndo anai control control control. Tukawa tunapata shida sana kupata mtoto. No, anapata shida kupata mtoto. Hata kwenye kuingia kwenye yale mambo yetu ya mechi yale inakuwa ni vigumu, haniridhishi. Sasa kwa sababu mume wangu mimi nilishamuelewa tatizo lake, nikakubali kuoana naye. Ulikubali kuoana naye ukijua tatizo lake. Sasa shida iko wapi? Kwa nini umekuja hapa unatukimbilia pekupeku na pochi yako imekaa upande, minywele imetibuka? Shida ni nini? Yaani acha tu ndugu yangu. Hii ndoa ya miaka 2 lakini ishanichosha. Ehe, kwa sasa unatakaje? Tuwaite wazee mvunje ndoa? Maana ulituita kwa sherehe tulikusanyika. Sasa unataka kukusanya watu waliokufungia ndoa wavunje ndoa au unaenda kanisani kwa mchungaji mnavunja? Yaani sielewi kwa nini unavunja ndoa ya miaka 2 haraka haraka hivi. Ndoa bado changa, ndoa tamu. Tamu wapi MONEYSTARS? Hakuna cha utamu wala nini? Mwanamume kumbe alinidanganya. Ananiambia tena kisukari stage 1. Kumbe ana kisukari stage 4. Kitandani mambo hayaendi. Kwa sasa unaacha mume wewe. Unaacha ndoa kwa sababu ya sukari stage 4. Si ukaombe Mungu kitoke. Ha? Acha tu. Kwa sasa mimi kwa sababu nishamuelewa ana hela na nini, kama ngoja ndio nikae. Nikae. Lakini sasa kadri miezi inavyozidi kwenda mimi natamani kupata mtoto. Uwezo kupata mtoto kaa sina. Sina. Nimechoka nakwambia, miezi 6 ya kwanza mwaka mimi nataka mtoto. Yeye ndo mwenye shida. Nikamueleza hanielewi. Kwa mimi kwa mfano kuna muda akisafiri mimi najiiba, naenda kwa ex wangu Morris. Mama. Kidawa namsikiliza tu. Hey, MONEYSTARS. Mbona shughuli tena la kwangu nilifikiri ni kubwa kumbe kuna lingine. Naenda kwa Morris ex wangu yule.
Naenda kule napozwa, anaweza huyu mume wangu Musa anaweza kasafiri hata wiki, mimi kashinda siku 3 na Morris, akirudi vimeupe, nampokea vizuri, kama hakuna kitu chochoenda, basi akaona ndoa inaenda, lakini si hivyo. Haya sasa imekuwaje tena? Shida ni hii mimba nimeibeba hapa. Mimba ifanya nini tena? Basi nikaja nikapata mimba. Mume wangu akasema, inawezekana kweli ukapata mimba? Inawezekana kweli mimi na huu ugonjwa wangu ukapata mimba? Haiwezekani. Nikaambia hapana mume wangu, mimi nilichukua zile nani sperm don, nilichukua zile sperm zako nikaenda kufanyiwa ile insemination IVF. Wapi? Kweli kabisa nikaenda kwa daktari nikaandikiwa uongo uongo, nimefanyiwa IVF, nimelipa kiasi fulani. Akaambia unajua matajiri jamani, matajiri huwezi kuwadanganya, wana namna yao ya kuchunguza. Kaambia sawa mama, sawa kipapa. Imekuwaje sasa? Basi mimba ikakua mwezi wa kwanza, sasa na mimba miezi 4. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, yule mjinga Morris yule akili hana kabisa yani. Eti kanitumia message, mimi niko zangu naoga, mume wangu kachukua simu yangu, mimi siwekagi simu password. Ehe, kwa hiyo anauliza vipi mtoto wetu anaendeleaje? Mwanamume kachukua nini? Mume wangu kakanya sijui ndo kahamaki, kachukua ile namba kaanza kumjibu, kaisave kwanza kwenye simu yake, afu kaanza kumjibu, naendelea vizuri baby, za kwako. Yani namjibu, mahaba ulionipa juzi. So yani so ya level tazani sio mjamzito. Jamani mtoto wetu akue. Yani huyu baba huyu wa kisukari huyu sugar wanamuita, ameandika ati sugar. Mpuzi kabisa huyu Morris, akili hana. Sugar. Huyu sugar muda wote Mungu anamuita. Tutakuja tutaishi wote kwenye maraha. Tutazaa watoto wetu. Yaani Morris mwenda azimu. Kwa hiyo mume wangu kazichukua zile message kajifuadia kwake. Nyingine kazipiga picha akamtafuta huyo Morris kwa muda wake. Mimi sina hili wala lile. Mara pap nashangaa mume wangu karudi jana usiku na huyo nani na karudi na usiku, oh wewe mimba ya nani? Umedanganya, umeenda kwa dokta hamna. Mimi nakwambia natetea. Hapa na hii mimba ni ya kwako mume wangu. Nilichukua tu sperm zako nikaenda kuingiziwa na huwa anafanya hivyo ndio imekubali mimba. Sasa hizi miezi 4 mtoto wetu tutamzaa. Angalau jamani umeniachia kumbukumbu. Wewe mwanamke mjinga una akili kabisa. Akarudisha zile message. Huyu nani huyu nani? Sio Morris. Ndio bwana anaandika hivi. Yaani nyinyi mnasubiri mimi nife ndio mlisi mali. Sio nini nini nini. Hivyo wewe Selina, so, Selina ni jina ambalo yani kwa mfano wewe mtaani unajulikana kama sijui nani nani. Afu la nyumbani tunakuita Kipapa. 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 Wewe kunifanyia hivi mimi naumwa. Baada ya kusympathize na ugonjwa wangu. Kwani nita ugonjwa si ni Mungu? Mimi wangu basi nakwambia nimebembeleza hapo MONEYSTARS. Jamani mume wangu sio hivyo, sio hivyo, sio nini. Basi poza poza hapo tukalala. Asubuhi kumbe kwa shampanga Morris njoo nyumbani asubuhi saa 1 Morris huyo. Uje utestify, asivyo mimi nitakumaliza, yani nitakusaka nikumalize. Mume wangu kamtishia. Kweli Morris kaja, kufika pale akamuuliza, karibu, mimi sina hilo lile. Nimeamka na tumbo langu, mengi ya kuoga nimemaliza, nimetandika kitanda, kila kitu kiko tayari, najiandaa nitoke niende sokoni, nimeshaweka hela kwenye pochi, nishavaa kila kitu. Natoka, mgeni. Kuangalia Morris. Kuna nini? Mume wangu ananiita, njoo, njoo Selina. Selina? Morris anashangaa. Haya, nikaenda pale. Hehe, huyu nani? Nikamwambia mimi simfahamu. He, wewe umfahamu huyu baba watoto amekupa mimba? Amenipa mimba ya wapi? Wewe ni nani kwanza? Morris nakwambia si ndo kutishiwa huko na mume wangu. Kataja nakwambia kila kitu, huyu tuna mahusiano naye, si nini. Nikamwambia hizi message ulizoandika za kweli. Nakwambia Morris akili hana. Akili hana, nakwambia anataka kunivurugia mimi ndoa yangu. Huyu Morris wewe wazimu. Nikamuuliza MONEYSTARS, hivi ni huyu Morris mlisomaga naye chuo? Mkaja mkagombana hapo katikati ukaja kuolewa na Musa au kuna mwingine? Huyo huyo, yule akili hana. Kweli pale umechemsha. Sasa na wao tangu lini mbwa akarudia matapishi yake na wewe? Tangu lini lakini mambo gani unafanya lakini Selina? Mimi kwa kweli hata sielewi, sio ndio kisukari hicho kinanichanganya, mimi hata sielewi. Lakini show ananipa Morris wangu. Hatari, acha. Ni balaa. Yaani ni balaa man, sasa hata ningekuweka wewe ungeniambia kweli hapa kwa kweli. Lakini sasa hii ndoa yenyewe ya Kikristo, kama ndoa ya Kikristo ndo kuiparanganyua kama wewe ndo Yesu. Yaani Yesu afe msalabani akupe ndoa alafu uje ucheze na ndoa. Wenzao wanashinda kanisani wanalia, wanamuomba Mungu awapate hata mtu wa kumwambia hello, how are you? Hello baby, wanaanza kusema mume sina.
Mchepuka sina, bwana sina, si nani sina, alafu wewe unachezea. Sasa namna hiyo hizo watapewaje wanaume na Yesu? Yaani mimi hata sielewi. Basi nakwambia pale ndo nika sasa nakataa, nimekataa mpaka mwisho. Jambazi nimekamatwa lakini nakataa. Da, aisee mimi ni jambazi kama wewe. Kwani wewe jambazi na tumbo lako la miezi 4. Mimi sasa ila sijawahi kujua kwamba ni mjamzito, ndio unaniambia sasa hizi. Kwa sasa nimekataa mpaka mwisho, mimi simjui, simjui, simjui. Ndo Morris katoa picha nakwambia tuko hotelini, alinipiga picha yule mjinga yule, akili hana kabisa. Mume wangu, na mapicha mnapigana wewe Selina akili huna kabisa. Mimi nauma, nahangaika kutafuta maisha angalau wewe ukae vizuri, huna kazi na kununulia kila kitu. Kipi sikupi? Miaka 2 ya ndoa nataka kutupa, ndoa bado changa. Una kisha mimi naumwa sukari. Basi kwa mimi nakataa mpaka mwisho. Si unajua jambazi. Kaambia kweli wewe jambazi, yani wewe basi tu. Basi ndo mume wangu kaingia ndani. Ngoja nikuonyeshe. Toka toka na bastola. Bastola ya kwanza ukutani. Pa, haya utaongea uongee. Mama, hisi kama mtoto amedondoka. Morris saa ngapi sijui amepita dirishani huyo nje. Mimi ndo nimeshikiliwa hapo bastola niko nimewekwa kichwani. Utaongea mama tutakufa wote au nikutangulize na mwanao. Afu mimi nitawafuata. Basi kwa Mungu samehe, mimi sio mimi, sio mimi. Yaani utaongea uongee. Mwanaume kabanika bastola nyingine kwenye ardhi. Tata kama mbili. Watu majirani wameshaanza kujaa ni nini? Morris kashakimbia hata simuelewi kafika wapi. Ndio majirani kufika pale. Bwana usifanye hivyo Musa, mshika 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 mshika, watu wengine kukamata ile bastola. Mimi niliponyoka sikujua nilipoponyokea, sikuvaa viatu, nilikuwa na pochi yangu nilikuwa nimeihang hapa. Ndio break ya kwanza kituoni. Kituoni nakutana na Morris. Morris ndio kuniharibia ndoa. Morris anambia wewe vipi bwana wewe? Huyu bwana wako amesema ataniua. Mimi matajiri siwawezi. Mimi hapa kwenda kufa nini? Wewe mjinga kabisa, simu yako unaacha ovyo. Kwa nini usiweke password? Sio nini nini nini? Yaani Morris akufanyia hivi? Gari kaja tukapanda. Katika kupanda sijui gari linaenda wapi. Kumbe linakuja huku kwako MONEYSTARS. Basi ndo nakumbuka unaishi hapa. Nikamwambia nishushe. Kanishusha nauli kalipa Morris. Mimi hata sielewi ndo nimefika hapa. Kwa kweli hata sielewi. Nikaambia dada, we dada. Dada, hebu leta huo mtori unaochemka huko jikoni na hizo chapati. Mjamzito ndo kafika. Ati unamsaidiaje Kipapa au Selina? Unamshauri vipi? Afanye nini? Anarudije kwa mume wake? Bado tuko na kiporo kinaitwa Kidawa, kinatusubiri nacho kinataka msaada. Kwa hiyo meza imezungukwa na watu watatu. Usisahau kusubscribe, like na comment na kushare. Fumanizi. Tuonane tena kesho Jumamosi, Mungu akipenda, muda na wakati kama huu. Happy Friday.
When you're all alone, ain't giving you love. Don't come out, wait for a while. Let's meet at the place downtown. It's a shame it has to be like this, but I really miss you, baby. Your secret love. Why can't we tell somebody? 'Cause secret love never lasts that long. Your secret love will never be your true love. I can't be your